Sasa madhabahu zimebeba kitu kinaitwa roho. Madhabahu zimebeba kitu kinaitwa roho, roho za giza. Madhabahu za giza zimebeba kitu kinaitwa roho za giza. Kwanza kabisa mwanadamu lazima atambue kwamba maisha yanaanzia rohoni. Hakuna maisha yanaanzia mwilini. Kwa hiyo kwa sababu maisha yanaanzia rohoni, lazima vitu vya rohoni vitamonita vitu vinavyotokea mwilini. Kitabu cha Ufunuo cha nyaraka, kati ya nyaraka alizoandika Yohana, vitabu vya nyaraka za Yohana, Yohana anasema penzi na kuombea ufanikiwe na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Manake kumbe mafanikio yanaanzia rohoni. Rohoni ndio yanaanzia mafanikio. Lakini pia mambo yote mabaya ambayo yanafanyika duniani, mateso yote na mambo mbalimbali ambayo yanatesa maisha ya mwanadamu, nayo pia huanzia rohoni. Sasa mwanadamu lazima ajue kama mambo yanaanzia rohoni, lazima ajue namna ya kuenenda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu ulimwengu wa roho unazo siri nyingi, na ulimwengu wa roho unayo mambo mengi ambayo mwanadamu lazima ajue kwenda nayo vizuri ili aweze kufanikiwa na kufaulu kwenye maisha. Sasa nataka nikufundishe habari hizi za kuvunja na kushughulika na madhabahu za giza. Kwa sababu kwenye madhabahu, ili madhabahu hiyo madhabahu lazima iwe na roho. Na hizi ndio tunaitaga spirits. Sasa mtu anaweza akawa unaona kuna roho mbalimbali kwenye madhabahu za giza. Wacha nikupe ndugu msikilizaji mifano mbalimbali ya roho za giza ambazo zinakaa kwenye madhabahu za giza. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa roho ya talaka, the spirit of divorce. Mtu apendeki. Kuna mtu mwingine nilipata mtu mmoja akanitafuta wiki hii, anazungumza na mimi, akaniambia mtumishi wa Mungu anapendwa sana, anapendwa sana yule binti, wanaume wanampenda, lakini baada ya kukaa naye muda mfupi wanamwacha. Wengine wanamwahidi ndoa, lakini wakikaribia wakati wa kwenda nyumbani kushughulikia mambo ya ndoa wanamwacha. Wengine wanaenda mpaka nyumbani, wanatoa mpaka mahari, baada ya kutoa mahari wanamwacha. Sasa anabaki anajiuliza shida yake ni nini. Lakini unaona ni binti ambaye anatamani kuwa na ndoa, lakini ndoa hana, sababu ana roho inaitwa roho ya talaka. Sasa roho ikikua na ikikomaa inakaa inaikomaza na ile madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ya talaka sasa inaanza kumwendesha. Nafikiri unaweza ukaelewa. Kuna mtu mwingine unaweza ukamuona, mwanamke mwingine ukamuona very beautiful, ni mrembo, ana kila kitu, ana kazi, ana pesa. Unaona siku hizi wanaume wengine wanataka wanawake wenye pesa, pesa anayo lakini haolewi. Mwingine ni mrembo, figa na nzuri, kazi, sura nzuri, lakini hana ndoa. Na unajiuliza kwa nini, na anatamani kuwa na ndoa, lakini hajui hata yeye kwa nini hana ndoa, ana roho ya talaka. Wengine shetani amewateka kwenye roho za talaka, amewafanya wamekuwa kama wanaume. Wao hawasubirii wapate wanaume, lakini wao ndo wanaenda kutafuta wanaume wengine. Unakuta ni binti hata wa miaka 35, mwanamke wa miaka 35, 33, 40, hana mume, lakini anatafuta vijana. Wao anawatongoza. Siku hizi kuna lugha wanatumia mtaani, wanaita vibenteni. Anawachukua wale vijana wanakuwa kama waume zao, na anakuwa anawahudumia. Wakati ukiangalia kwenye maandiko na Biblia, sio utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajua huyu anasumbuliwa na roho ya talaka, hatakiwi kuwa chini, hatakiwi kuolewa. Kwa sababu Biblia inazungumza inasema, mwanamke atamwacha mume wake na ataacha wazazi wake, na mwanaume ataacha wazazi wake, alafu ataambatana na mke wake, na mwanamke ataambatana na mume wake. Lakini sasa hii kitu inazuiwa na roho ya talaka. Lakini kuna roho nyingi sana. Kuna roho hata ya umaskini. Umaskini, roho ya umaskini. Mtu anaandama na roho za umaskini. Umaskini unajengwa na unatokana na madhabahu ya umaskini. Madhabahu ya umaskini ikiwepo inaharibu maisha ya mtu, na mtu anafuatwa na roho za umaskini. Utapata mtu anafuatwa na madeni ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa hataki. Kuna vitu anakopa hata ambavyo hakutakiwa kukopa. Kuna mikopo anaingia ambayo hakutakiwa kuingia. Kuna contracts anafanya za mikopo ambazo yeye mwenyewe ameziona kabisa ni hatari na zinaweza kuleta madhara kwenye maisha yake. Anaingia kwenye mikataba ya mikopo ambayo itamtesa na kweli inaanza kumtesa, anabaki kuwa mtumwa. Sasa shetani, maandiko yanasema hivi, mwivi haji ila aibe, aharibu na kuua. Lakini Mungu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo naye nisikiliza na kutamkia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, roho yote inayokutesa nimeivunja, nimeiharibu na kuibomoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Lakini pia kuna roho nyingi sana, kuna roho nyingi sana. Kuna roho nyingine inaitwa roho ya kurudi nyuma. Hiyo roho ya kurudi nyuma Ina watoto wake. Mtoto wa roho ya kurudi nyuma, kuna mtoto mmoja, mtoto wa roho ya kurudi nyuma yupo mmoja anaitwa roho ya kuchelewa. Kuchelewa pia ni roho. Roho ya kuchelewa, the spirit of delay, roho ya kuchelewa. Mtu vitu vyake anavyofanya vinachelewa, vinacheleweshwa. Lakini pia kuna mtoto wake mwingine anaitwa roho ya kutokukua, the spirit of stagnancy. Mtu anakuwa hakui, anadumaa, maisha yake yamedumaa, biashara akianza inadumaa, kazi akianza inadumaa. Zote zimejengwa kwenye vitu vinaitwaga madhabahu. Sasa lazima mwanadamu ajue kama anataka kukombolewa, lazima ajue. Niliwahi kusema siku moja kwamba mwanadamu anafunguliwa to the exactly point ambayo amemwamini Mungu katika hiyo point. Kwa hiyo mwanadamu anafunguliwa katika point husika ambayo yeye ameamua kumwamini Mungu. Haleluya. Mwanadamu anafunguliwa katika pointi husika ambayo yeye ameamua kumwamini Mungu. Kwa hiyo kama ni roho za kurudi nyuma, kama ni roho za kucheleweshwa, kama ni roho za magonjwa, kama nikwambia hata magonjwa pia ni roho. Kuna magonjwa si magonjwa ya kawaida. Kuna magonjwa ni roho. Umewahi sikia magonjwa ya kurithi? Mtu anakuambia wazazi wake wote walikufa na kansa, alafu watoto wengine wamekufa na kansa. Unakuta familia yote kuna watu zaidi ya watatu wamekufa na kisukari. Au unakuta kuna familia kuna magonjwa wanasema huu ni ugonjwa wetu. Kuna vyakula awali, kuna vyakula wakila wanapata allergy. Unajiuliza shida nini? Hizi ni roho za magonjwa ambazo zinakaa kwenye madhabahu za giza. Nami katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, I rebuke and destroy every altar in the mighty name of Jesus. Ninavunja na kuharibu kila madhabahu inayokutesa katika jina la Yesu. Ninavyozidi kukufundisha ndivyo nazidi kukuombea, na Mungu wetu akufungue na akuweke huru kabisa. Sasa nataka nikufundishe namna nzuri na namna nzuri ya kuvunja madhabahu yoyote inayotesa maisha yako. Nataka nikuelekeze na nikufundishe namna nzuri ya kuvunja madhabahu yoyote inayotesa maisha yako. Jambo la kwanza ambalo mtu anatakiwa kufanya ni kuitambua madhabahu inayomtesa, madhabahu ya giza inayomtesa. Mwanadamu lazima atambue madhabahu inayomtesa. Mwanadamu lazima aitambue madhabahu inayomtesa. Unaponisikiliza hapo, mgonjwa haponi ugonjwa asioujua mpaka mtu ajulishwe ugonjwa ndio apone. Kama umewahi kusikia kuna matangazo ya serikali huwa inatoa inasema usiende tu kunywa Panadol, sio kila homa ni malaria, sio kila kichwa ni malaria. Kwa hiyo sio kila ugonjwa, sio kila shida ulionayo inaletwa na wachawi wanakuloga. Hapana, kuna mambo mengine ni maroho yamejengwa kwenye familia, maroho mengine yanafuatisha yametoka kwenye ukoo, kwenye familia. Kuna familia zingine hakuna mtu anasoma mpaka chuo kikuu, kila mtu akifika form 4 lazima afeli. Mwingine akifika akijitahidi akikomaa atakufa njiani. Maroho familia zingine zina roho za talaka. Mtu mwingine iking'ang'ania roho ya talaka hatakiwi kuoa wala kuolewa. Ndio unaona mtu ameoa alafu baada ya miezi miwili amekufa. Ndoa ina miezi mitatu, anaacha mjane miezi mitatu, mwanamke amemuoa tu bado ndoa mbichi, ndoa changa, alafu mume anakufa au mke. Unaweza ukaona shetani ili atimize kusudi lake yuko tayari kufanya jambo lolote. Kwa hiyo jambo la kwanza, mwanadamu lazima aitambue madhabahu inayomtesa. Na namna ya kuitambua madhabahu inayomtesa lazima ajue sehemu gani kwenye maisha yake inasumbua na aishughulikie ipasavyo. Nitakufundisha kwenye kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya ile ya 6. Haleluya, mashanda la bokori ya hinda baprakadosa. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6, kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6, nitakusomea mstari ule wa 22. Maandiko yanasema, Gideoni akaona ya kuwa malaika ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Mungu, kwa kuwa nimeona uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Ikawa usiku huo huo, unanisikia hapa mstari wa 25 anasema hivi, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera yake ile iliyo karibu naye, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zote. Haleluya. Wacha niishie hapo. Sasa Gideoni akaanza kwanza kuitambua madhabahu. Akaanza kwanza kuitambua madhabahu. Ukisoma vizuri kitabu cha Waamuzi, ukipata muda msikilizaji utasoma. Kitabu cha Waamuzi unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 35 na 33. Hata ukiishia hapo utapata ufahamu mzuri. Gideoni alikuwa anateswa, anaishi kwenye nchi ambayo ina mateso. Na mateso yaliyo kwenye hiyo nchi Walikuwa wanatumikishwa na wanavita. Kulikuwa kuna jeshi la watu wanaitwa Wamidiani, walikuwa wanawatesa na kuwasumbua taifa la Mungu. Wamidiani wamewatesa sana, Wamidiani wamewasumbua sana. Gideoni yeye amejificha shinikizoni, anafanya kazi ya kupepeta ngano. Yaani kwa maeneo mengine ndio wale, kwa mfano kama maeneo ya watu wanaolima mpunga, alikuwa anafanya kazi ya kupepeta mpunga, anafanya kazi kwenye shinikizo, amejificha. Alafu ukoo wake ukisoma vizuri utagundua anasema katika ukoo wote wa Manase familia yake ndio ilikuwa familia maskini. Haleluya. Familia yake ndio ilikuwa familia maskini. Yaani hakuna familia maskini kwenye ukoo wa Manase zaidi ya familia yake. Walikuwa wanasumbuliwa na vita, Wamidiani wanawatesa, kwa hiyo kulikuwa hakuna amani. Mbili, walikuwa wanasumbuliwa na umaskini kwenye familia yake. Tatu, Gideoni alikuwa ni dhaifu kuanzia rohoni. Anasema hivi, anaitwa Gideoni shujaa, anasema usiniite shujaa, kwanza mimi ni mdogo, mimi ni mtoto, kwanza ukoo wetu wote ni maskini. Alafu Gideoni anamwambia Mungu hivi, yako wapi matendo yako makuu ambayo tumesikia kwa ndugu zetu kwamba ulipasua bahari ya Shamu? Yaani Gideoni amekuwa weak has become, amekuwa dhaifu kuanzia rohoni mpaka mwilini. Kwa hiyo madhabahu zilikuwa zinamtesa, alikuwa anateswa na madhabahu ya umaskini. Gideoni imemfanya kuwa dhaifu. Ukiwa teswa na madhabahu ya umaskini itakufanya kuwa dhaifu, inakunyima ujasiri, inakunyima nguvu. Kwenye vikao vya familia wanakuwa kama hawakusikilizi, sababu ni umaskini. Nataka Yesu akukomboe msikilizaji wangu popote pale unaponisikia katika jina la Yesu. Kwa hiyo Gideoni akaenda akaitambua madhabahu na akaivunja madhabahu. Na nitakufundisha baadaye Gideoni alivunjaje madhabahu. Lakini kuna mtu mwingine ambaye alitambua madhabahu inayomtesa. Utasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Usoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, utaona jinsi watu walivyotambua madhabahu. Mtumishi wa Mungu, nabii mmoja wa Mungu, kwenye Biblia hajatajwa jina, lakini akaambiwa aende avunje madhabahu ya Yeroboamu. Akaivunja madhabahu, na ile madhabahu ilikuwa inawatesa. Na yule mfalme alipotaka kwenda kumwataki mtu wa Mungu aliyevunja madhabahu, Mungu kwa nguvu zake akaugandisha mkono wa mfalme. Mkono wa mfalme ulipomsonta nabii wa Bwana aliyeenda kuvunja madhabahu, ulipomsonta nabii wa Bwana kumwambia kwa nini umevunja madhabahu, nguvu za Mungu zikaugandisha mkono. Nami katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uchawi wote ule uliojenga madhabahu kwako, umaskini uliojenga madhabahu kwako, ninaugandisha na kuuvunja katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili ambalo mwanadamu lazima awe nalo kwa ajili ya kuvunja madhabahu, jambo la pili ambalo mwanadamu lazima awe nalo kwa ajili ya kuvunja madhabahu ni kujisalimisha kwa Yesu, kujisalimisha maisha yake kwa Yesu na kuacha dhambi. Kusalimisha maisha yake kwa Yesu na kuacha dhambi. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 ukisoma mstari wa 7, maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Yakobo sura ya mstari wa 7, maandiko yanasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Narudia tena, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, maandiko yanasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumtii Mungu ni kutii sheria zake, kutii kanuni zake, kutii vile anasema, kufuatisha maagizo yake, kuacha dhambi, kuacha uovu. Hauwezi ukaanza kushughulikia madhabahu ya talaka kwenye familia yako, unasumbuliwa na roho ya talaka. Huwezi kwenda kushughulikia roho ya talaka kabla kwanza hujaacha dhambi ya uzinzi, kabla hujaacha dhambi ya uasherati, kabla hujaacha dhambi. Kwa hiyo nakusihi kushughulika kwanza na dhambi, acha dhambi, kisha tambua madhabahu inayokutesa, acha dhambi, acha dhambi, alafu Mungu atakukaribia. Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini ukiendelea kusoma Yakobo anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribieni nyinyi. Kwa hiyo kama tunaamini mtu akimkaribia Mungu, hakuna madhabahu ya giza itakayokaa karibu na yeye. Kwa hiyo cha kwanza baada ya kuitambua madhabahu, mkaribie Mungu. Mkaribie Mungu ndugu yangu. Itambue madhabahu inayokutesa. Unateswa na nini? Unateswa na magonjwa? Nataka nikwambie yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Mungu yanawezekana. Madaktari wamekuambia utakufa. Ni kweli madaktari wamesema utakufa, lakini nataka ujiulize swali hili: Mungu amesema nini? Mungu amesema nini juu ya afya yako? Mungu amesema nini juu ya uchumi wako? Mungu amesema nini juu ya fedha yako? Mungu amesema nini juu ya maisha yako? Kama Mungu amesema utapona, my friend, utapona. Kama Mungu amesema utakuwa hai, my friend, utakuwa hai. Na nataka nikwambie kitabu cha Yeremia kinasema hivi, anayajua mawazo ambayo Mungu anamwazia. Ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, ya kumpatia tumaini siku zake za mwisho. Nataka nikwambie Mungu anakuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, ya kukupa tumaini siku za mwisho. Kwa hiyo hautakufa na hali hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Okay, jambo la tatu ambalo litakusaidia katika kuvunja madhabahu, na hii ndiyo pointi ya mwisho. Ya kwanza unaitambua madhabahu, cha pili unamkaribia Mungu, na cha tatu Unatumia maombi na madhabahu yenye nguvu zaidi ya madhabahu inayokutesa. Mashanda na bakoria eskadusa adabrakatusa. Altar versus altar, power versus power, madhabahu dhidi ya madhabahu, nguvu dhidi ya nguvu. Unatakiwa utambue shetani anazo nguvu za giza, lakini wewe pia unatakiwa kuwa na nguvu za Mungu. Unatakiwa kuwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo madhabahu dhidi ya madhabahu, nguvu dhidi ya nguvu. Wacha nikupe kabla sijaendelea kufundisha hapo, maana hapo ndio mwisho na hapo ndio ambapo nitakazia na hapo ndio ambapo nitakusisitiza namna ya kushinda. Acha nijitambulishe tena ambaye amekutusikiliza wakati tunaendelea, wakati tumeshaanza kipindi. Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel, ni mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Shilloh Prayer Center and Church. Kanisa letu liko Maina, liko Maina jirani kabisa na shule ya sekondari ya wasichana ya Alliance Girls Secondary School. Unayetokea Kisesa, unapanda magari yanayokwenda mpaka mjini, utashukia Buzuruga. Ukishuka Buzuruga kuna bajaji pale au bodaboda, utawaambia unaenda Alliance Girls. Ukifika Alliance Girls, ukiuliza tu kanisa la Shilloh liko wapi? Kanisa letu lina rangi ya blue, limekaa kwenye eneo ambalo kuna miti mbalimbali, kuna miti mingi mingi ya miembe. Ukifika pale utasikia mziki na utaona kanisa letu lina rangi ya blue, imeandikwa Shilloh. Pale ndipo tunapomwabudu Bwana. Unayetokea mjini, sehemu zingine unatoka Nata, unatoka Sahara, unatoka Nyegezi, unaweza ukapanda magari yanayoenda Kisesa na ukashukia Buzuruga. Ukishuka Buzuruga unaweza ukachukua bodaboda au ukachukua bajaji ukafika sehemu ya Alliance, alafu utauliza Alliance Girls iko wapi. Ukifika pale Alliance Girls utauliza kanisa la Shilloh Prayer Center and Church, kanisa la Shilloh. Kanisa letu lina rangi ya blue. Wewe ukifika utaliona tu kwa sababu lina rangi inayoonekana. Lakini pia mtu anayetoka maeneo ya huko Pasiansi, maeneo ya Sabasaba, maeneo ya pengine kote, jitahidi utembea mpaka utakapofika Buzuruga. Utapanda magari yanayokwenda mpaka Buzuruga, yanayokwenda mpaka Kisesa. Ukifika Buzuruga pale utachukua usafiri ule ule. Kwa hiyo watu wote kituo chetu tunachokutana kushukia ni Buzuruga. Wanaotoka Mkuyuni wanaweza wakapita Buzuruga, wanaweza wakaja kutoka ya magari yanayokuja Kisesa wakashuka Buzuruga. Fika pale Buzuruga unafika vizuri kanisani kwetu. Haleluya, haleluya. Mahali pale watu wa Mungu, watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanakombolewa na watu wanatoka kwenye mateso yao. Nataka nikupe jambo lingine la mwisho, namna ya kuvunja madhabahu. Namna ya kuvunja madhabahu. Namna ya kuvunja madhabahu. Jambo la tatu, nimekufundisha kuhusu kuitambua madhabahu, kwamba mtu hawezi kupona ugonjwa asiyoujua. Nimekufundisha kuhusu kujisalimisha kwa Yesu na kuacha dhambi, kwamba anasema mkaribieni Mungu naye atakaribieni, mpingeni shetani atakimbia nyinyi. Alafu nimekuambia jambo la tatu ni kutumia maombi na madhabahu yenye nguvu zaidi ya madhabahu inayokutesa. Haya altar, madhabahu ya juu. Madhabahu inayokutesa ni madhabahu, lakini kuna madhabahu nyingine na nguvu kuliko hiyo madhabahu. Madhabahu yenye nguvu kuliko madhabahu zote ni madhabahu ya Mungu wa mbinguni. Kila aliyevunja madhabahu ya giza, Mungu alimjengea madhabahu mpya. Gideoni akajenga madhabahu akaiita Jehova Shalom, maana yake Mungu wa amani. Mungu akampa amani, akawafukuza Wamidiani. Gideoni akaenda akapiga vita, Wamidiani wakafa, akapata amani, umaskini kwao kaisha, lakini akaambiwa avunje madhabahu. Utasoma tena kitabu ambacho tumeshakisoma, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Gideoni akaambiwa avunje madhabahu ya baba yake na ajenge madhabahu nyingine. Sasa ili uvunje madhabahu unatakiwa ujenge madhabahu mpya. Ili uvunje madhabahu unatakiwa ujenge madhabahu mpya. Ili uvunje madhabahu unatakiwa ujenge madhabahu mpya. Ukijenga madhabahu mpya yenye nguvu kuliko madhabahu uliyokuwa nayo, maana yake ni kwamba utakuwa umeshinda na umefaulu katika kuivunja madhabahu iliyokutesa. Gideoni anasema kwao ni maskini, yeye ni mdogo, Wamidiani wamewatesa. Malaika Bwana akamwambia usiogope Gideoni, wewe ni shujaa, utawapiga Wamidiani ukiwa mtu mmoja. Gideoni inabidi ajiulize swali, mimi nimeshasema ni mdogo, sina pesa, kwetu ni maskini, sina nyenzo za vita, nitawapigaje Wamidiani nikiwa mtu mmoja? Nitawashindaje Wamidiani nikiwa mtu mmoja? Gideoni jibu linalotakiwa kuja kwenye kichwa chake ni anatakiwa apate msaada wa kuwapiga Wamidiani na msaada kutoka kwenye umaskini. Lakini Mungu anamwambia hivi, nenda kavunje madhabahu alafu unijengee madhabahu.
Kwenye hiyo madhabahu unitolee ng'ombe wa miaka 7, ambayo ilikuwa ni hesabu ya miaka ambayo Wamidiani waliwatesa. Mashanda la Wakoya. Ilikuwa ni hesabu ya miaka ambayo Wamidiani waliwatesa akina Gideon na watu wote waliteseka miaka 7. Mungu akamwambia Gideoni, nenda unitolee ng'ombe wa miaka 7, uvunje madhabahu, unijengee madhabahu. Kwa hiyo tunavunja madhabahu, njia nyingine ni maombi na sacrifice. Sacrifice ni dhabihu. Sijataka kutumia neno sadaka kwa sababu watu wamelishusha thamani neno dhabihu. Lakini tukiangalia watu wote wakuu wa zamani waliongezeka wakakuwa wakafanikiwa kwa dhabihu na sadaka. Lakini watu wameishusha thamani sadaka, wameifanya kama vile wanakuwa wanamsaidia Mungu. Nataka nikwambie hakuna mwanadamu aliyewahi kumsaidia Mungu, hakuna mwanadamu aliyewahi kuisaidia madhabahu. Madhabahu ya Mungu ilisimama hata wakati wanadamu hawapo. Madhabahu ya Mungu ilisimama hata wakati hakuna sadaka. Madhabahu ya Mungu ilisimama hata wakati hakuna fedha. Madhabahu ya Mungu ilisimama hata wakati hakuna watu wanaoweza kutoa haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa sababu tunapomtolea Mungu hatuisaidii madhabahu. Tunapomtolea Mungu tunajenga madhabahu zetu. Kwa hiyo tunapovunja madhabahu za giza na kujenga madhabahu ya Mungu, tunavunja pia madhabahu kwa sacrifice, kwa dhabihu. Gideoni akatoa dhabihu akavunja madhabahu. Gideoni akatoa dhabihu akavunja madhabahu. Kwa hiyo tunavunja madhabahu pia kwa dhabihu. Nitakupa mfano mwingine wa mwisho na sitasoma kwa sababu ya muda wangu. Gideoni alitoa dhabihu akavunja madhabahu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Abraham. Abraham alikuwa kwao, ameishi na baba yake. Baba yake alikuwa anaitwa Mzee Tera. Kipindi fulani Mungu akamwambia Abraham ondoka kwao, aondoke kwao, alafu aende katika nchi ambayo Mungu atampa ili ambariki. Abrahamu akamuuliza Mungu, nitajuaje kama huko nitabarikiwa? Mungu akamwambia Abraham, unitolee ndama, unitolee mbuzi wa miaka 3 dume, unitolee kondoo wa miaka 3, unitolee njiwa, unitolee ua. Unaweza kuona Mungu alimwambia kutoa Abraham vitu vitano. Ukiangalia namba 5 kwenye Biblia na kwenye maandiko ni namba inayowakilisha neema. Kwa hiyo Mungu alimwambia Abrahamu yake, Mungu akumjibu Abrahamu atalisije nchi, lakini Mungu akamwambia Abrahamu amtolee. Unaweza ukaona. Kwa hiyo maana yake ili kuvunja madhabahu za wenyeji wa mji, kwa sababu alipoenda kwenye ile nchi kuna watu wanaishi, kuna wana wa Anaki pale, kuna Wakanaani pale, kuna Wayebusi pale, kuna Wahiti. Alafu Mungu amemwambia hii nchi yote ni yako. Yaani nchi umekuta ni ya mtu, alafu Mungu anakuambia ichukue hiyo nchi. Abrahamu ikabidi amuulize Mungu, nitaichukuaje na nimekuta kuna wenyewe? Mungu akamwambia nitolee sadaka ya neema. Akamtolea vitu vitano kwenye madhabahu. Kwa hiyo madhabahu inajengwa, madhabahu nyingine inajengwa kwa dhabihu. Kwa hiyo nakushauri nini, sikiliza popote pale ulipo nchini, uko Mwanza, upo Arusha, upo Tanga, upo Morogoro, upo Dar es Salaam, jenga madhabahu mpya ili Mungu ainuke. Tafuta madhabahu mazuri, mtolee Mungu. Mwambie Mungu, navunja madhabahu yoyote inayonitesa. Navunja madhabahu ya giza inayonisumbua. Navunja madhabahu ya maskini inayonisumbua. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha nikupe ushuhuda mmoja, na naamini ushuhuda huu utakujenga na kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna mama mmoja alikuwa anasumbuliwa na watoto wake, na ukafika muda fulani mtoto wake mmoja akawa anasumbua kwenye namna ya mienendo na tabia. Siku moja mtoto wake akapotea. Ametafuta mtoto magereza yote ameenda, ametafuta mtoto wake mahospitali yote mpaka mamochwari. Ukitazama ushuhuda huu unapatikana kwenye channel ya YouTube ya kanisa letu inaitwa Shilloh Prayer Center and Church. Ukiandika Shilloh Prayer Center and Church utaona logo yetu pale, na hapo ndio ukifungua utakutana na mahubiri na pamoja na shuhuda mbalimbali ambazo Mungu amewatendea watu matendo makuu. Mwanamke huyu miaka 8 amemtafuta mtoto wake amekosa, akakata tamaa. Anasema moyoni mwake akaamua kusema mtoto wake amekufa. Akafanya kama amefanya matanga na msiba. Lakini siku moja baada ya kuja kanisani tukaomba pamoja naye na tukamwambia cha Mungu lazima kirejeshwe na cha Mungu lazima kirudishwe. Madhabahu iliyoshika watoto wako haiwezi kuwashika tena. Natamani nikwambie tu, au kupita muda mrefu. Siku moja akiwa amekaa nyumbani, akashangaa mtu anafika nyumbani anamkumbatia, anamwambia mama, sikujua kama bado upo. Na mtoto wake naye mama yake mpaka akasikia moyo kama unasimama, akasikia furaha ya ajabu. Mama akadondoka ukamuinua, amemuona mtoto wake tena aliyepotea miaka 8. Nataka nikwambie Mungu wetu anaweza kurejesha na kurudisha chochote kile kilichopotea na kuibiwa na shetani. Yaliyoibiwa na madumaru na pale na nzige, Bwana Yesu anaweza kuyarudisha. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, na Mungu akuguse, na Mungu akuguse, na Mungu akuatamie kwa mbawa zake. Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel. Wacha nirudishe kipindi hichi kwa mtangazaji, alafu atatupa utaratibu mwingine wa kupokea simu pamoja na meseji na kujibu maswali mbalimbali.
Wewe bana unaweza Ukamcheki mtumishi wa Mungu hata mbali na hapa kupitia 06 9 9 9 6 6 8 8 1 5, si ndio? 06 9 9 6 6 8 8 1 5. Dakika kidogo tu mimi nakuja hapa kupokea simu yako wewe ambaye unanitegea sikio muda huu. Basi sawa, simu mimi nitaanza kupokea kutokea sasa. Na namba yetu ni hiyo hiyo kama nilivyokuambia, si ndio?
Ndio.
Yes, namba yetu ni hiyo hiyo. Nipigie simu muda huu hapa, nipigie simu kwenye 06 99 66 88 15, si ndio? Ukinipigia hapo alafu mimi nitabarikiwa sana sana. Halo?
Habari.
Salama, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Tafadhali pia ungepunguza sauti ya redio ingekaa vizuri sana.
Naitwa Monica Isaac kutoka Mbezi.
Monica kutoka Mbezi.
Jamani, nimebarikiwa sana na huyu
Umebarikiwa sana na mtumishi, sawa.
ana maombi mazuri sana jamani, anapatikana wapi akiwa anahitaji maombi kwa?
Mungu akubariki sana kutoka Mbezi. Amesema anaitwa nani?
Anaitwa Joyce.
Joyce.
Yes.
Mungu akubariki sana Joyce kutoka Mbezi. Mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel. Tunapatikana Mwanza Maina, jirani na shule ya sekondari ya Alliance. Karibu sana pale, ndio Mungu anapofungua wengi na kuponya wengi na kubariki wengi kwa neno lake na nguvu za ajabu.
Haya, anapatikana popote na namba hii.
Yes. Unaweza ukamcheki mtumishi kwenye namba hiyo hiyo ambayo nimekutajia hapo ya 0699668815, si ndio? Unampata hapo mtumishi wa Mungu. Huyu hapa mwingine. Halo? Halo?
Habari.
Salama, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi mtumishi wa Mungu?
Mimi ninaitwa Jeni Bongi, natokea Dar es Salaam, Chang'ombe.
Ndiyo, karibu sana.
Asante sana, nashukuru Mungu kwa kweli nimebarikiwa na hilo neno la leo.
Ndiyo, umebarikiwa na neno la leo.
Nashukuru sana sana sana.
Naam, amina. Asante sana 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 sana.
Mungu akubariki kutoka Chang'ombe.
Amina, nitakutafuta
Ndiyo.
Amen.
ya wenyewe mambo mengine.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Naam, sawa. Asante sana watumishi wa Mungu. Mambo yanaendelea kuwepo vizuri kabisa kabisa. Wewe ambaye unatamani kutupigia basi utupigie hapo. Kama kuna compliment yoyote, kuna chochote unataka kuzungumza na mtumishi wa Mungu, unampigia hapo, alafu mambo yanakaa vyema kabisa. Halo?
Halo,
Ndiyo mtumishi wa Mungu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Kolagwa Isonga, mimi niko Kishiri.
Upo Kishiri.
Ndiyo,
Karibu sana.
Karibu sana.
asante. Nimebarikiwa sana na mtumishi wa Mungu hapo, lakini anisaidie kitu kimoja. Amesema yeye aweza akatumia neno sadaka, anatumia dhabihu, na tunajua dhabihu ilishatolewa na Yesu Kristo, lakini nimebarikiwa tu kiufupi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kutoka Kishiri.
Amina.
Amina.
Amina. Nitakujibu swali lako, endelea tu kusikiliza.
Naam, alafu uzuri huyu ni Kishiri ya Mwanza, si ndio?
Ndiyo, ndio.
Kwa hiyo yeye bana anaweza tu akafuata yale yale maelekezo ambayo tumeyasema hapa juu ya kufika kanisani.
Naam. Naam, naam.
Ndio. Huyu hapa mwingine, halo?
Habari ya asubuhi.
Salama, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi mtumishi wa Mungu?
Naitwa Faustini Mashauri natoka Dar es Salaam, napatikana Kishiri.
Kishiri mkoani Mwanza.
Ndiyo,
Nani Mashauri? Nikumbushe jina tafadhali.
Faustini Mashauri.
Faustine Mashauri. Karibu sana Faustine Mashauri.
Ndiyo, na mbarikiwa na mtumishi.
Ndiyo.
Ninapenda Ijumaa ijayo nitafika kanisani,
Ijumaa.
Jumapili
Ijumapili ya leo.
ya ijayo.
Ya, amina, amina.
Nitashukuru sana kwa maombi yako na ushauri wako, umenitia moyo.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina. Karibu sana kanisani. Unatoka Kishiri, unapanda magari yanayokuja mjini, utashukia Buzuruga. Fika Buzuruga utapanda bajaji, utafika Alliance Primary, Ukipiga namba hizo utapata watu watakupokea mpaka kanisani.
Ndio. Mtumishi wa Mungu ametoka huyo. Sawa, ni kwa uzuri kabisa. Bado tuko wote, niko hapa ndani na Evangelist na Apostle Emmanuel kutoka Shilloh Prayer Center and Church ambayo inapatikana Mahina, jirani kabisa na Alliance Girls hapa jijini Mwanza, si ndio? Wewe endelea kunipigia simu muda huu ili kusudi uweze kuzungumza na mtumishi wa Mungu live kabisa kwenye 0699668815, si ndio?
Ndio.
Hii ni namba pia ya mtumishi na ni namba ambayo tunapatikana nayo hapa live kabisa. Halo? Ndio, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Unaweza ukapunguza sauti ya redio yako tafadhali? Sawa. Tafadhali ni kuombe ambaye unanipigia simu muda huu, ukinipigia simu ukapunguza sauti ya redio yako nadhani itakaa vizuri sana, si ndio? Ukinipigia simu itakaa vizuri sana kama utapunguza sauti ya redio yako. Halo?
Halo?
Ndio, mtumishi wa Mungu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Doa Isara kutoka Manyara Hana.
Nikumbushe jina tafadhali la kwanza.
Doa Isara.
Sawa, karibu sana kutoka Manyara.
Ndio, nimesikiliza sana mahubiri, nimebarikiwa sana.
Umebarikiwa sana, amina.
Mungu akubariki sana kutoka Manyara.
Asante.
Ndio. Sawa. Uzuri mawasiliano yapo, kwa hiyo watu kama hao nadhani mtumishi una utaratibu, si ndio?
Ndio, tuna utaratibu wa kuzungumza nao.
Yes. Yes, na utapiga tu simu baadaye alafu mambo yanaendelea vizuri. Halo?
Halo.
Ndio, punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Alafu mambo yanaendelea vizuri. Halo, halo.
Punguza sauti ya redio tafadhali. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi mtumishi wa Mungu?
Naitwa Musa Shabani, natoka Michungwani Kimahewa.
Unatoka wapi? Musa Shaban
Natoka Mwanza Michungwani.
Michungwani. Sawa, karibu sana Musa Shabani mtumishi wa Mungu.
Oh, nimebarikiwa sana ya mahubiri kwa kweli ya kuvunja madhabahu.
Amina.
Tumeteseka muda mrefu sana. Utakuta kwenye ukoo wote ni maskini, kumbe hajui kitu gani kusumbua.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo nitamtafuta mtumishi kwa siku nyingine ili nipate hata kazi kwake nifike alitoa ushauri wake.
Amina. Mungu akubariki sana. Kanisani ni Maina. Mungu atakufungua na atazivunja madhabahu zote katika jina la Yesu. Amina.
Sawa, mtumishi wa Mungu huyu kutoka, nadhani mtu kama huko Mwanza ni vizuri sana ukatengeneza utaratibu ufike kanisani uweze kukutana na mtumishi uso kwa uso, mambo yatakaa vizuri kabisa. Halo?
Amen.
Hello.
Ndio, karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi mtumishi wa Mungu?
Hello, hapo studio.
Ndio, nakusikia. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hilda, mwanafunzi wa Yesu kutoka Kiseke.
Kutoka Kiseke au Kisesa?
Naitwa Hilda, mwanafunzi wa Yesu kutoka Kiseke.
Ndio. Sawa, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Kiseke.
Kiseke.
Nitamuuliza swali hiyo mtumishi.
Ndio.
Nilikuwa nataka nimuulize swali, maana ameniambia kwamba kuna kuvunja madhabahu, unaona, na tena kufundisha pia kuunganisha watu na madhabahu.
Ndio.
Kwa nini wasiunganishe watu na Kristo na kuunganisha na madhabahu? Madhabahu ilikufa msalabani.
Ndio.
Unaona, madhabahu haijamfia mwanadamu msalabani, lakini watu wahubiri injili ya kuunganisha watu na Yesu, sio madhabahu. Hizo madhabahu mara nyingi zitakuwa zina maagano zo na zinakuwa sio madhabahu za Kristo. Mungu hajafundisha hivyo. Mungu neno lake lisema kwamba watu wote wamwendee yeye, watu wote tuwaelekeze, wahubiri injili ya kuwapeleka watu kwa Yesu,
Amina.
Amina.
sio madhabahu hiyo.
Amina.
Sawa sawa.
Kusema si kuvunja madhabahu sio nini hiyo, haipo. Yaani hiyo madhabahu iliyoongelea sisi kitabu cha Agano la Kale, hilo ilikuwa ina kusudi ya kufanya hiyo madhabahu, lakini kwenye Agano Jipya Yesu amesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Hakuna cha kusema sio kuvunja madhabahu na mama yake na madhabahu.
Naam, sawa.
Haya ni mafundisho ya uongo, na ndio maana watumishi wengi wana nani hapo na madhabahu pia nini, na madhabahu sio
Sawa. Sawa mtumishi wa Mungu. Sawa mtumishi wa Mungu, tuko pamoja. Asante kabisa kabisa, asante sana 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 kwa kuendelea kuwa na sisi, si ndio?
Amina.
Ni maoni haya mtumishi.
Nafikiri tutamjibu.
Maoni yasipigwe rungu, si ndio?
Ni kweli, na tutamjibu kimaandiko.
Yes.
Yes, kwa sababu tunataka kurekebisha watu wawe na ufahamu mzuri kuhusu Mungu.
Yes, safi kabisa. Ndio.
Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kinachoangamiza watu sio wokovu.
Maarifa, sawa.
Kuna watu wanaweza wakawa wameokoka lakini hawana elimu sahihi kuhusu Mungu, na kuna vitu fulani vinavyomhusu Mungu ambavyo hawavijui, kwa hiyo vinawafanya wanaangamia.
Ndio. Yes.
Kuzungumza kuhusu kuvunja madhabahu, kuzungumza kuhusu kuvunja madhabahu ni kuzungumza kuhusu kuangusha madhabahu za shetani.
Ndio.
Kuna madhabahu za giza, kuna madhabahu za magonjwa, kuna madhabahu za uzinzi. Kuna watu wanateswa. Inawezekana mtu akawa anasema ni mtoto wa Mungu lakini anateswa na madhabahu. Kuna watu wanaenda makanisani na ni walevi wa kupindukia, shetani amewatesa kwenye pombe. Kuna watoto wengine wanazaliwa kwenye familia alafu wanateseka. Kwa hiyo madhabahu za giza zipo na shetani anatesa watu. Yaani hautapinga na hautazuia kwamba shetani atese watu. Shetani anatesa watu na utakiwa ujue anawatesa watu kupitia nini.
Ndio.
Shetani hawatese watu kwa kuja duniani akiwa na mapembe. Wanafunzi wa Sunday school wanafundishwa shetani huwa ana mapembe, lakini kikawaida shetani aje duniani akiwa na mapembe. Shetani anatesa watu duniani kwa kutumia madhabahu za kishetani na madhabahu za giza. Kwa hiyo tunaposema kuhusu kuvunja madhabahu, tunavunja madhabahu za kishetani na madhabahu za kipepo na madhabahu za giza. Na tunapojenga madhabahu, tunaijenga madhabahu ya Bwana. Watu wa Mungu walijenga madhabahu za Mungu. Watu wa Mungu walijenga madhabahu za Mungu. Nafikiri ni shida tu ya uelewa na ni shida ya uchanga wa kimaandiko, shida ya uchanga wa kimaandiko ambao unatesa watu. Lakini pia natamani nijibu swali lingine la mwisho ambalo msikilizaji aliuliza kuhusu dhabihu.
Ndio. Muda umetupa mkono, ndio.
Ndio. Nitazungumza kwa ufupi tu kuhusu dhabihu.
Ndio.
Kwa nini tunatamani tuiite dhabihu? Tunatamani tuiite dhabihu ili kusudi kuipa ubora ambao Mungu aliupa. Dhabihu ni sacrifice, ni sadaka inayotoka moyoni ambayo mtu ameizingatia akilenga ukombozi, akilenga kumpatia Mungu maisha yake. Kwa hiyo tunaposema sadaka, kuna watu wanatoa sadaka kwa yatima, kwa wajane, kwa watu, lakini kwa Mungu tunapeleka dhabihu. Yesu Kristo alifanyika dhabihu, alafu baada ya kufanyika dhabihu ndio akamvunia Mungu watu wa kila taifa, wa kila kabila, wa kila lugha. Kwa hiyo kwa ajili ya ukombozi, watu wa Mungu lazima wamtolee Mungu na wamtolee Mungu. Na ninakushauri unapoenda kanisani kwako, nenda ukiwa na dhabihu yako, nenda ukiwa na dhabihu yako na umpe Mungu wako, alafu Mungu atakubariki na atakuinua katika jina la Yesu.
Amina. Basi sawa, ya leo ni hayo, tutosheke na hayo. Mimi nadhani kama wewe uko Mwanza basi utasogea hapo Mahina, jirani kabisa na shule ya Alliance Girls. Ukifika hapo Shilloh Prayer Center and Church, utafika hapo utabarikiwa kabisa kabisa. Evangelist and Apostle Emmanuel utakutana naye hapo. Ibada inaanza saa ngapi mtumishi?
Ibada inaanza saa 3:40 na inaisha mishale ya saa 7.
Ndiyo, ni saa 7 hapo. Kwa hiyo kama uko Mwanza eneo la Ilemela, Nyamagana, nadhani unawahi, si ndio bana?
Ndio.
Kwa eneo letu la hapa Mwanza, si ndio? Kwa utasogea hapo, au unaweza ukamtafuta kwa huduma nyingine kama uko nje ya Mwanza pengine, au pengine unahitaji tu maneno ya ziada kutoka kwa mtumishi wa Mungu, unaweza ukamtafuta kwenye 0699668815, 0699668815. Basi sawa. Bana, muda umetutupa mkono. Hebu neno sekunde kadhaa mtumishi, tunaomba utupungie mkono kwa heri.
Amina. Basi Mungu awabariki sana. Wacha nikuombee na nikutakie baraka za Mungu. Bwana Yesu, wewe uliyepigwa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ukapigwa msalabani kwa ajili ya ukombozi wa maisha ya wanadamu. Nami Bwana nimefundisha watu mambo na mbinu za kukomboa maisha yao kwa namna ya kuvunja madhabahu. Yesu, nahitaji kila aliyesikia, sikio lililosikia, Yesu ukaliguse, ukambariki, ukamuinua, ukavunja madhabahu yote ya giza yanayotesa maisha yake. Nimevunja kila madhabahu, madhabahu za umaskini, madhabahu za uasherati, madhabahu za dhambi, madhabahu za kurudi nyuma, madhabahu za kuchelewa, nimezivunja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akusaidie msikilizaji, Bwana akukomboe, Bwana akuongeze, Bwana akunyeshee umande na mvua ya mbinguni ikustawishe maisha yako yastawi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, karibu kanisani.
Amina.